E bwana, maoni ya watu ni mengi sana hapa kwa Diva the Boss baada ya Diva bwana kuwa ameandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwa Niffer kisa Alikiba, ambako Diva bwana amemchana kwelikweli na kumlipua sana Niffer. Anadai kuwa mental health is real, mwambieni mdogo wenu apate msaada haraka. Bwana hakutaki kutwa kujitongozesha masaa 24 unaanza vamia vamia watu hovyo ambao huwezi hata kubato nao, maana nina siri zako nyingi tu za kuniomba nikubembelezee kwa Bwana, alafu Bwana akaniambia hakutaki, una misifa sana, yani mtu wa hovyo, kimbelembele tu, kila kitu ni wewe, kielele kama chote, najuta kwa nini nilikupa kopo la maji utawaze. Ushamba mzigo, yani aibu. Anasema nakujua, tunakujua in and out kwa kipi na utaira wako ujifunzi tu. Anasema schizophrenia inakusumbua si bure, kajisafishe huko, maana aliyekuwa bwanako anasema hakutaki sababu unatema hatari. Anasema sipendi mazoea na watoto mimi, jifunze kuchamba kwanza kabla kujichekesha chekesha kaa kenge wa Pongwe. Koma kunizoea mwana Isaya wewe, mimi sio mzungu, sina uzunguo, yani nitakula na wewe sahani moja bampa tu bampa. Ujumbe ulikuwa ni mrefu sana, nimesha kusomea. Nataka nikupitishe kwenye maoni ya watu. Huyu hapa anasema mtu ukimshobokea mtu anakutema, kwamba mtu ukimshobokea mtu anakutema lazima upagawe. Pole mwaya. Mtu ukimshobokea mtu akakutema lazima upagawe. Pole mwaya. Huyu anasema jipatie popcorn za moto ili kuipata hii story furu. Huyu anasema mental health inaanzia kwa mtoa posti. Huyu anasema du, kwani Niffer ana matatizo gani? Maana kila aliyekuwa rafiki yake basi atagombana naye tu. Naona kwa sasa kamsogeza mwenyekiti Kariakoo Winga karibu na yeye, ipo siku tu kitamramba. Huyu anasema watu kwa hiyo Diva ulitumwa na Niffer kwa ex wako kumuomba warudiane, na wewe ukaenda kwa ex wako kumwambia warudiane na Niffer. Sijaelewa. Of course ndivyo ilivyokuwa. Yeye anasema kwamba acheni roho mbaya, aliyepewa kapewa, mwacheni mtoto wa watu jamani, amefanya mengi sana. Mwacheni mtoto wa watu jamani, anafanya mengi sana, Allah muweke Niffer. Huyu anasema yani we Diva ungeanza matibabu mapema, usingekuwa hivi walai. Tatizo lako ubishi, unajieleza sana kama Tahira, achana na Niffer wewe. Huyu anasema ila Diva. Huyu anasema kwa nini Pongwe jamani? Kwa sababu kwamba sijawahi kuona mtangazaji mwenye mabifu na watu kama huyu. Huyu anasema mimi ndo maana sitaki marafiki, mambo yenyewe ndo kama haya. Huyu anasema kwamba kutema ndo kufanyaje? Huyu akaja akasema sema nyie ni kopo na mfuniko, hata hatujui tukae wapi, maana wote mnafanana. Huyu anasema leo silali, ni Kibazi Voice. Sasa kwambira Diva, mbona mimi nilidhani wewe hujui Kiswahili vizuri, hii yese umeiandikaje? Huyu akasema kwamba wewe unaosoma comment hii Mungu akupe amani ya moyo. Huyu anasema yani kwa nini Pongwe mwanetu? Huyu akaja akasema wote mnatakiwa mpewe dawa, wote nyie ni wagonjwa. Kwa sababu kwamba hivi na nyie mmegundua hii nchi ukitaka kutrend ni watu wawili tu. Kuna Diamond na Bili, kwamba kuna Diamond na Bilikijwa. Oya. Mamtu Niffer, chukua maua yako. Tatizo lako maji ya kufika shingoni, mailoya mailoya. Huyu akaja akasema hebu huko mshangazi, kazi kugombana tu na watoto pia. Diva the Boss leo kapata mnyonge wake, basi anajiona anajua kuchamba mwenyewe. Kila kitu Pongwe Pongwe, sio muheza. Fyu, unasema leo ukumbuke hata wanasheria wako, maana ukizidiwaga tu unajidaia una wanasheria. Leo vipi? Wanasheria wamelala. Huyu anasema kwamba mnaonekana mnagombania bwana kwa sababu huyo bwana unayemzungumzia hapo alishakulalaga, so bora ungenyamaza tu, ungemwacha na utahira wake. Mimi nachojua matahira wawili mmekutana, huwezi kumjibu tahira kama wewe si tahira. Huyu akaja akasema kuwa wagonjwa wamekutana wote, kwa hivyo hakuna namna. Huyu akasema kwamba kumekucha, bili zote ni za Alikiba, lakini nawakumbusha tu kwa sababu kwamba huyo bwana ni Kiba mia bila shaka.
Huyu anasema kwamba yeye au wewe pia you need to seek help. Huyu anasema kwamba unaweza ukadhani au unamrusha roho kumbe unajizalilisha. Huyu anasema kwamba bwana gani tena kwanza, hebu tuanzie hapo. Kumekucha, nauza kuku online. Ukishalipia na waelekeza nyumbani kwako wanakuja. Huyu anasema yani wewe naye huwa kama lijinga. Unafanyaga unajifanya unajua kuchamba kwenye hamna. Sasa hebu tuambie wewe mwanaume, wewe wanaume huwa wanakuacha kwa nini? Kama wewe ni wa maana sana. Yaani wewe ukisikia mdangaje mkosa bahati ndo wewe. Wewe anasema kwamba ndo maana hakuna anayekusapoti zaidi ya kutukanwa tu. Wewe na huyo unayemchamba nani ana nyota? Yaani mtu atetewe na watu wote hao alafu umuone anajipendekeza. Hebu tuache bwana, huyo dada ana kibari bwana, wewe kakujue ulale. Huyu anasema tunajua Diva the Boss wewe ndo unamtaka Alikiba na unakiri kabisa kuwa hakuna mwanaume uliyemuelewa kama Alikiba. Fangasi za kichwa zimekupanda baada ya kusikia Kiba karudiana na Niffer. Hebu muache mtoto wa watu bwana, humfikii hata robo ajuza wewe. You guys ni lini mtaacha kushindana na yule dada? Anasema she is blessed. Anasema unapoteza tu muda wako Diva. Tena vichambo vyako vinaonesha wazi kabisa du. I say hamjifunzi. We ni mjinga bwana, yeye haongei. Wewe sasa shobo kushoboka. Kushobokea tu maisha ya watu. Tafuta wako, huna lolote, unamtaka bwana akutaki. Ukaoge maji ya Zamzam Diva. Huna jipya wewe, kajipange urudi tena. Na usisahau kuosha. Anasema we ndo mshamba, Niffer kakuzidi kila kitu, uzuri maisha, huna lolote. Nilikuona live utafikiri marehemu bibi yangu. Alafu wewe ejigo mwache dada wa watu Niffer. Hapo watu mbona kama wamemshambulia sana Diva alafu kwenye peji yake. Hii imekaaje hii Kiswahili?